Jifunze vita. Kuna kipindi adui anakukaribia, lakini ukitambua aliyoko upande wako ni mkubwa, ana nguvu kuliko adui zako, hautaogopa. Yule mtumishi akajitokeza kwa Elisha akasema, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Elisha akasema, usiogope, walioko upande wetu ni wengi, tena wana nguvu kuliko wao. Mungu wa Eliya, mfunulie macho mtu huyu apate kuona. Akatazama kile kilima, magari na farasi wa moto, ani farasi na magari ya moto wamekizingira kile kilima, wamemzunguka Elisha. Nasema hivi, acha kuogopa wewe, acha kuogopa mazingira. Bwana Yesu ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Yeye akisema atakubariki, lazima akubariki. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu atajute. Alisema ikawa, aliamuru ikasimama. Alikuta sehemu watu wamekata tamaa, wamechoka, wamejikinai. Haleluya! Wale wanafunzi mmoja akasema, Bwana waage watu hawa, maana tupo nyikani huko na hatuna chakula cha kuwapa watu hawa. Yesu Kristo akawaambia, wapeni nyie, wapeni nyie, wewe Filipo, wape wewe. Wakasema, tupate wapi chakula cha kuwatosha watu hawa? Andrea akasema, yuko hapa mtoto ana vimikate na visamaki, lakini ni nini kwa watu hawa? Yesu akasema, leteni, huo ndio mtaji. Hicho kidogo alicho nacho, hicho cha Mungu akakizidishe, kwa kuwa ni Mungu wa mazidisho. Hicho kidogo alicho nacho Mungu akakiongeze, kwa kuwa ni Mungu wa kuongeza, kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Usijidharau, Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu.
Amen.
Nampenda Yesu wa Nazareti, amebadilisha maisha yangu. Nampenda Yesu wa Nazareti, amebadilisha maisha yangu. Maana niliteswa na magonjwa, lakini yeye akaniponya. Nampenda nani?
Nampenda Yesu wa Nazareti.
Ndio, tunampenda Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ni Yesu wa Kristo, Simba kabila wa Yuda, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Yeye anafanyaga njia iliyokuwa na njia. Yeye anafanyaga yale ambayo tunayahitaji, yaani yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wa Eliya yote yanawezekana. Nasema yakawezekane, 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 yakawezekane. Hata kama akili inagoma, hata kama ufahamu unakataa, hata kama mazingira yanagoma, yanakwambia ni hivyo hivyo, utafika wapi? Ona umri wako, ona umri wako, ngozi yenyewe imeanza kukunjamana usoni kama mtu amelamba ndimo. Unamwambia hivi na unamwambia hivi, yuko Mungu ambaye anamfanya mtu. Kwa nini Daudi anasema aurejesha ujana wangu kama tai? Mungu anaurejesha ujana, haijalishi eti kwamba eti wanaume wakuone, nasema wanakuona. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kujoji maswali, acha kujikatia tamaa kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya changamoto unaweza kukutana nazo. Changamoto tupa kule, magonjwa tupa kule, madeni tupa kule.
Ndio. Amen.
Wawili watembee pamoja pasipo mapatano. Ni hivi, magonjwa kwanzia leo unavunja mapatano na wewe. Madeni kuanzia leo unavunja mapatano na wewe. Ni hivi, wawili watembee pamoja pasipo mapatano. Mimi nitapatanaje na wewe ugonjwa wakati Kristo Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yangu? Kuanzia leo mimi sio mgonjwa, na wewe ugonjwa nenda kule, tupa kule kwa jina la Yesu. Unabakia tu hii mama, nimwachia Mungu hii mama.
Biblia inasema kuna mwenyeji atakayesema yeye ni mgonjwa. Sasa wewe wenyeji wako ni juu mbinguni. Kwa Mungu yote yanawezekana, kwa kuwa ni yote katika yote. Huyo Kristo Yesu aliyekuweka kwenye tumbo la mama yako, wakati mtimilifu akakutoa, yeye anajua utakula nini, yeye anajua utavaa nini, yeye anajua utaishije. Acha kuangalia mazingira, anajua riziki yako itatoka wapi, anajua mwisho wako upo sehemu gani. Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu, hatutapungukiwa na kitu. Nasema hivi, nasema hivi, hautapungukiwa na kitu. Haijalishi mazingira yanakupokea, mazingira yanakugombeza, mazingira yanakusemesha. Nasema leo macho yangu ni kwa Kristo Yesu aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndo anajua riziki yangu ipo kwa nani. Yeye ndo anajua mwisho wangu utatoka wapi. Yeye anajua chanzo changu kipo wapi. Kristo Yesu ndio kila kitu. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina kubwa. Yohana 10. Yohana Mtakatifu sura ya 10. Mstari tanzia wa 8. Wote walionitangulia ni wevi na ni wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu haingii kwa mimi. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Mungu akakuokoe nayo madeni kwa jina la Yesu. Mungu akakuokoe nayo magonjwa kwa jina la Yesu. Mungu akakuokoe nayo matatizo kwa jina la Yesu. Narudi mstari wa 7, naanzia mstari wa 7 sura ya 10, Yohana sura ya 10 mstari naanzia wa 7. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na ni wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Pokea malisho kwa jina la Yesu. Pokea malisho kwa jina la Yesu. Mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Pokea utele kwa jina la Yesu. Mimi ni mchungaji mwema. Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Amuona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuwatawanya. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanajua, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wananijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo mimi, ndivyo Baba nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Yaani Yesu akwambia hivi, na kondoo wengine ninao. Kondoo wengine ninao.
Ana.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu ataisikia. Kisha nitakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kundi moja mchungaji, kundi moja mchungaji mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kundi moja mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu na utoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Kuingia tena na ani agizo la kutoa na agizo la kupokea. Yesu aliambiwa una uwezo wa kutoa uhai wako, una uwezo wa kurudisha uhai wako. Halo.
Amen.
Kumbuka Yesu ni kaka yetu, yeye ni mzaliwa wa kwanza. Akasema siwaiti tena watumwa, ninawaita rafiki. Ukisoma Wakolosai 1 ukianzia mstari wa 13 pale, Utajifunza kitu mpaka mstari wa 18 utasoma kwa muda wako. Lakini mstari wa 17, yeye amekuwako kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikamana na yeye. Naye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yaani alianza akazaliwa Yesu ndio tukaja sisi. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Mwana utakaso punga mkono. Nakupenda.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unakutana na changamoto, haijalishi unakutana na magumu, haijalishi unakutana na mambo yanayokuzidi uwezo wako.
J. Ndio.
Hujamjua unayemtumikia tu, lakini ukimjua uliye naye hautatikisika.
Amen.
Sawa?
Amina.
Jitahidi sana kumjua Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokuijilia.
Yes.
Ukishakuwa na kitu, ukaja kawa na vitu, kuna kipindi shetani anakutisha kutisha tu aone anakushtua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushatembeaga sehemu ukakutana na mbwa anakushtua. Huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa mbwa ukikutana naye kushtua huu, na unaambia ukikishika hivi unamuona mbwa yupo kule. Mara nyingine shetani anakutisha tu ili ukimbie.
Ndio.
Wakasema tuwatishe wasihubiri kwa neno hili. Wakasema tuwatishe.
J.
Wakati mwingine unatishwa tu.
Ndio.
Kama yule binti Sara, jana ukatishwa, ukatishika kweli, lakini baadaye ukawa jasiri. Halo.
Amen.
Mungu wa Eliya ni Mungu.
Amen.
Anajibu kwa moto.
Ndio.
Yaani mimi mwenyewe namtumikia Mungu wa Eliya. Yaani mimi mwenyewe namtumikia Mungu wa Eliya.
Ndio.
Mimi mwenyewe namwamini mtu wa Mungu. Yes, no, mimi mwenyewe namtumikia Mungu wa Eliya. Mimi mwenyewe namwamini mtu wa Mungu. Kwa sababu mtu wa Mungu ni roho. Yaani mimi mwenyewe namwamini Eliya. Kwa ndio Eliya. Ni hivi, mimi mwenyewe namwamini Eliya.
Ndio.
Mimi mwenyewe namtumikia Mungu, namtumikia Mungu wa Eliya. Kwa nini? Nimeziona show zake. Hadi Mungu wa Eliya na Eliya akienda kwenye show, na nakwambia hivi show zinakuwa hivi hivi.